Limefichika kwenye mazingira ya kijani kibichi katika nyanda za juu eneo la Mukurweini, Nyeri. Kanisa Katoliki la Gikondi ambalo miaka ya hivi majuzi limepata sifa sio haba kwa kuwa mtawa Irene Stefani Nyaatha anatoka hapa. Mwanamke Muitaliano aliyepewa jina Nyaatha, yani Nyinawadha, maanake mama wa rehema. Akiishi maisha ya kujitolea na kuangaza rehema kwa wengine hadi kufa kwake mwaka 1930, Nyaatha alihudumia jamii ya Gikondi akiwafundisha dini na kuwahudumia kiafya. Ni saa 1 asubuhi siku ya Jumatano, lakini waumini hawashtushwi na umande wala kijibaridi cha asubuhi. Wamewasili kushiriki ibada ya misa katika kanisa lao ambalo limekuwemo kwa zaidi ya karne moja, mizizi yake ikichangiwa na huduma za mtawa Nyaatha. Na misa inapokamilika, ninawauliza iwapo wanamfahamu mtawa Nyaatha.
Mimi hisia zangu nasikia kwanza, nasikia furaha sana moyoni, kwa bao tunaona kama yeye ni kama mwokozi wetu, manake ndiye alifundisha sisi habari ya kanisa.
Sifa zinazoendelea kutanda miaka na mikaka baada ya mwenda zake kuaga dunia. Hivyo basi wananielekeza kwa waumini wawili ambao walishuhudia matendo ya Nyaatha. Akiwa na umri wa miaka 95 sasa, mzee John Mbuthia anapiga hatua moja kwa moja, kumbukumbu zikimcheza kuhusu maisha yake ya utotoni. Ninapotaja Sister Irene Nyaatha, uso wake unang'aa akikumbuka alivyofunzwa naye.
Andemu kwirate pikate iwe tutemea. Alikuwa anasema anatafuta namna hiyo.
Wega ũyũ, wega ũyũ waririta ngũwĩka atĩa?
Milka Wambura Itundu sasa ana umri wa miaka 93. Alipata nafasi kuhudumiwa na Nyaatha alipokuwa mgonjwa.
Ciagonyorirwo nĩ ciaimbĩte
Vidole hivi vya miguuni vilikuwa vimefura.
agĩũka ici nĩ kũimba ciaimbĩte ikuĩte ciana.
Alikuja akamsalimia babangu, akamwambia, nimekuja kuwahudumia watoto wetu na watapona.
Ndauga ciana citũ nĩ ndwaru, ndauga njũke ndĩcirore.
Aliitisha maji, akatuosha vidonda, kisha akatupaka dawa.
Na rĩu rĩ, nĩ ikũhona. Kĩũrio nĩ makũhona? Ĩĩ nĩ Sister Irene rĩ, agĩcoka agĩkĩra baba atĩrĩrĩ, baba.
Alituacha tukiwa tumepona kabisa.
Mtawa Irene aliambukizwa ugonjwa wa tauni akimhudumia mgonjwa.
Alikuwa kazi, alikuwa mtu mzuri kabisa, sababu alikuwa akivaa ngupia ile kubwa namna hii na koti kubwa na viatu ya hii buti gamu ilikuwa napika hapo.
Mchakato wa kupata hadhi ya mtu mwenye heri humfanya muumini kusalia na hatua moja tu kuwa mtakatifu, na kabla ya kufika katika kiwango hicho ni lazima atimize muujiza utakaoshuhudiwa na kuchunguzwa. Kanisa Katoliki lilianza mchakato huo mwaka 95 ambapo mwili wa mwenda zake ulifukuliwa kwenye makaburi ya Mathari.
The whole anatomy of the body structure, the skeleton was there intact. The boots, what the missionaries of Consolata are referring as the boots of glory, was still intact, including the laces.
Sasa viatu vyake mtawa Nyaatha vinahifadhiwa huko Roma, mwili wake ukihifadhiwa katika kanisa la Mathari Central mjini Nyeri, katika kifaa hiki ambapo mamia ya waumini kutoka mataifa mbalimbali huja kuomba dua. Miaka miwili iliyopita, muujiza unasemekana kutokea katika kanisa moja nchini Msumbiji ambapo wakimbizi wa vita waliomba kupitia kwake ili kukata kiu cha maji.
Then water started coming out. And then they took the water, and even there is one woman even who gave birth there in the church, and that water was even used to bathe that kid.
Muujiza huo ulimfanya Papa Francis wa kwanza kuamuru Sister Irene atawazwe mwaka uliopita. Sasa mabaki yake yatahamishwa kutoka kaburi la sasa hadi kanisa la Nyeri ambapo yatahifadhiwa.
Altare hii ndio itakayokuwa makao ya mwisho ya mtawa Irene Stefani Nyaatha ambaye kwa wakati huu atakuwa ametawazwa kuwa mbarikiwa. Na kwa upande wangu wa kushoto ni kaburi la aliyekuwa askofu wa kwanza katika jimbo hili Caesar Maria Gatimu, na kwa upande wangu wa kulia ni kaburi la askofu wa pili, Askofu Mkuu Nicodemus Kirima. Na tuarifiwa kwamba katika altare hii imetengezwa kwa namna ambayo haiwezi kushambuliwa hata kwa risasi. Jina langu ni Sam Gituku, Citizen Nipashe kutoka kaunti ya Nyeri.